Yesu asifiwe sana mtazamaji wa Singida Gospel. Siku ya leo tupo na mgeni na mgeni wetu ametoka nje ya mkoa, sio wa Singida. Uko tayari kupata interview pamoja na yeye? Kaa karibu na page zetu. Instagram ni Singida Gospel TZ, Facebook page Singida Gospel TZ, pamoja na YouTube subscribe Singida Gospel. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Enoch Luhwago.
Okay. Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Iringa.
Iringa kule kabila gani? Unajua watu wa Iringa kuna vitu fulani fulani hivi.
Sisi ni Wahehe.
Okay.
Wahehe. Wahehe na Wabena, lakini sana sana Wahehe.
Wewe ni Mbena Mhehe au uamsho katika mambo yote ya gospel ndani ya mkoa wenu yapoje?
Ni Muhehe. Uamsho ni mkubwa, injili ipo kwa kiasi kikubwa, na nadhani katika mkoa pia unaoongoza kwa injili ni Iringa pia, kwa sababu kuna makanisa mengi, kuna matamasha mengi yanafanyika ya vyuoni, ya kawaida, yote hapo.
Okay. Mtazamaji anayetazama Singida Gospel anatamani kufahamu wewe unamtumikia Mungu kwa nafasi ipi?
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za injili, lakini pia ni mwana praise and worship team.
Ulishawahi kufika Singida?
Hapana, sijawahi kufika Singida.
Aha, ulivyokuwa unaisikia sikia Singida kwenye akili yako ulikuwa unaitengeneza Singida ni mkoa namna gani?
Kama nilivyosema mwanzoni kwamba nadhani ni mji ambao ninavyojua kwamba unazalisha mafuta mengi sana ya alizeti, na hata tu nadhani ni yote bila shaka.
Ukiwa katika mkoa wako wa Iringa na sehemu zingine, unausikiaje mkoa wetu kuhusiana na swala zima la gospel?
Nimesikia sikia kwamba Singida iko vizuri sana katika swala la gospel.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nimesikia sikia pia, lakini pia kuna event baadhi ambazo zilifanyika huko nikawa tunazisikia. Kwa hiyo nadhani pia ni mkoa mzuri sana katika swala la kumsifu Mungu na kumwabudu.
Amina. Unazungumza vizuri kabisa. Na nataka tufahamu jambo moja. Umeolewa?
Hapana, mimi sijaolewa.
Eh?
Sijaolewa.
Una mchumba?
Sina, niko single.
Aha, neno moja kwa watumishi wa Bwana hawa wanakutazama watu wa Singida.
Yeah, kwa hivyo mimi sijaolewa, kwa jimbo liko wazi.
Ruksa kumwona shemasi.
Mchungaji, yeah, kila kitu.
Okay. Karibu sana Singida.
Asante.
Karibu katika studio za Singida Gospel.
Nashukuru.
Upo unapokuwa ulishawahi kuwasikia watu ambao wanatoka katika mkoa wetu wa Singida? Yaani ukasema mtu fulani wa Singida, mtu fulani wa Singida.
Baadhi yao kuna John Lisu, kuna Ashley Nassali, Yusufu Mkoma na wengine wengine ambao labda siwajui, lakini na hivyo.
Mfano. Yes. Yes.
Kwa nimewasikia wakubwa wakubwa kama hao pia.
Umemsahau na MD wetu.
Elias. Ya, na Elias Charles Ntando.
Yes.
Siwezi kumsahau.
MD wetu.
Kwa kweli.
Aha. Hebu tuambie una furaha kiasi gani leo kukanyaga kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Singida?
Kwa kweli nina furaha kwa sababu nilikuwa nina shauku. Yaani nilikuwa kama nachelewa kufika hivi. Kwa hiyo nina furaha sana kuwepo mahali hapa na nimefurahi pia kufika.
Okay.
Nimepokelewa vizuri sana sana sana.
Aha. Sawa. Tunataka tufahamu kitu kimoja. Wewe umesema ni kiongozi wa praise team pale kanisani kwako. Hebu tuambie ni changamoto gani ambayo huwa unakutana nayo mara kwa mara ikiwa kanisani kwako na sehemu nyingine huwa inajirudia?
Changamoto ndogo ndogo haziwezi kukosekana, labda haswa labda nadhani ni swala la huduma, kwa sababu kwenye huduma tumetofautiana majukumu na vitu vingine.
Okay.
Kwa hiyo changamoto haziwezi kukosekana, mwingine anaweza akakubali, mwingine akakukataa. Kwa hiyo changamoto kwa kweli haziwezi kukosekana. Japo Mungu ni mwaminifu kwa sababu akishakupa kibali tu amekupa. Tunasikia tu maneno huko, mwingine anakwambia mimi hata kihudumu sipendi, lakini kwa sababu tayari wengine wanakukubali na Mungu ameshaweka kitu ndani yako.
Hivi kumbe kuna hicho kitu cha kwamba mimi simkubali Elizabeth, mimi namkubali fulani.
Kipo na mimi huwa naambiwa kwa kweli, yani kuna watu ambao wananipenda lazima waniambie. Na mimi namshukuru Mungu tu wanafurahi, lakini pia ni changamoto ambazo zinamfanya mtu asogee mahali pengine katika huduma.
I say, okay. Mimi nilikuwa sijui kama kuna ile kwenye gospel bwana, mimi namkubali fulani akisimama yule akisifu hivi.
Kipo.
Roho Mtakatifu huyu hapa.
Zipo nyingi sana sana.
Aha, unawaambiaje watu namna hiyo?
Nadhani kwamba Kwanza hawajui Mungu ambao labda ametuita, kwa sababu yani Mungu ameniita mimi, maana yake anajua na anakusudi na mimi na anataka kuwahudumia watu wake.
Okay.
Kwa hivyo mtu akiwa tu anafikiria bila kujua, bila kumuuliza Mungu, anakosea. Ya, si kitu kizuri kumvunja mtu pia moyo. Yaani bora tu unyamaze kuliko ukaongea alafu ukamfanya mtu mwingine ashindwe kuendelea katika huduma, kwa sababu nadhani utadaiwa.
Okay.
Utadaiwa.
Unasikia wewe unayewambiaga watu kwamba mimi sikuelewi, akisimama fulani mimi, akisimama yule hapana. Utadaiwa na utahukumiwa. Mimi sipo, hilo swala limeisha huko. Mtumishi wa Mungu Elizabeth, wewe ni minister ama wewe ni nani? Au mnatumiaga kuna sikia kuna minister sijui nani,
Mimi sina uhakika kama ni minister, lakini najua tu ni mtumishi wa Mungu. Kwenye swala la minister, I'm not sure. Ila tu ni mtumishi wa Mungu.
Yes. Kwa sababu asilimia kubwa wengi nyinyi mmefanya huduma ya kusifu na kuabudu, wengi wao wanajiitaga minister, minister fulani, minister fulani.
Ma ministers. Mimi kwa kweli
Wewe unasemaje?
sijui, yani hiyo issue sina kabisa kwenye swala la kujiita minister. Lakini tu mimi najua kwamba ni mtumishi wa Mungu, ninatumika madhabahuni mwake basi. Ila haya masuala ya ministers, mimi kwangu labda bado.
Okay. Bado.
Japo wengine wanakuita minister, lakini sasa sijui, lakini
Sawa. Umekuja kwenye event hii hapa Singida. Ulishawahi kuhudhuria kwenye event zingine au ulishawahi kufanya kwenye event zingine?
Na nimewahi.
Okay.
Tukianza na Iringa, kuna The Night of Impact ilifanyika mwaka jana kama sikosei, ambapo walikuja ma ministers kama Bella Kombo, Zoravo, kulikuwa kuna Victor Maestro ambao tuliofanyia backup.
Okay.
Lakini pia kuna event ilifanyika ya Awe tu ambapo ilikuwa ni ya Proclaimant, na mimi nilikuwepo na kikundi changu.
Okay. Okay.
Lakini pia kuna za Dar es Salaam pia ya Bagamoyo, Bagamoyo to Jesus nilikuwepo mwaka 2021. Ya, na nyingine nyingi ambazo ndogo ndogo nadhani.
Ushawahi kuhudhuria kwenye live recording?
Ya, live recording pia ni karibu ya. Yes, bila kumsahau, siwezi kusahau hichi kitu.
Okay.
Kuna minister yuko Iringa anaitwa Ombeni Stone.
Ombeni Stone.
Nipo katika timu yake The Right Family, na mimi ni backup wake.
Okay.
Kwa hiyo pia tumefanya live recording mwaka jana mwezi wa 12 kama sikosei. Tulifanya live recording na tumeandaa pia kitu kingine kizuri mwaka huu.
Okay.
Na live recording ambayo nimefanya ni ya Answers of Worship. I mean nilikuwepo, so nimefanya.
Okay.
Ilikuwa ni mwaka gani sikumbuki, wakati anatoa albamu yao Shangilia.
Mtazamaji anayetazama Singida Gospel, mwimbaji anayekutazama hapa siku ya leo, anatamani na yeye at least hata kidogo apate neema ya kuhudumu pamoja na watumishi wa Mungu ambao umewataja hapo. Hebu mwambie anatakiwa afanye kitu gani kitu gani ili afikie huko.
Sijui, nadhani pia ni connection, kwa sababu sio connection ya kwamba unajuana sana na watu. Lakini nadhani kujichanganya pia, kujichanganya na watu tofauti tofauti. Kwa mfano hii ya The Night of Impact ambayo walikuwa wao Bella Kombo si nani, nilikuwa kwenye kikundi cha Pizzicato ambapo ndo wakatuchagua hiyo Pizzicato yote tufanye nini, tufanye backup.
Okay.
Lakini nyingine nadhani tu tukiwepo kanisani vile unavyohudumu watu wanakujua. Kwa hiyo ikitokea tu event kubwa mnaitwa, baadhi ya watu tofauti tofauti mnaitwa. Kwa nadhani ni sijui nisemaje, lakini tu labda kibali, nashindwa kuelewa.
Okay.
Ya, lakini nadhani ni vitu kama hivyo. Unaweza ukapata connection pia kwamba mtu akakuita, anakufahamu, unafanya vizuri, anakuita.
Kwa kikubwa, nye mabinti nye vijana mjichanganye sana kwenye maeneo muhimu ya kumtukuza Mungu.
Usikae peke yako peke yako.
Usikae peke yako, usijifungie ndani bwana.
Watu hawawezi kuona kitu ulicho nacho.
I say. Okay, tunataka tuzungumzie maadili ya sisi, yani tuliookoka, hasa nyie mabinti. Tumekuwa tukiona kuna changamoto za uvaaji wa mavazi wakati wa kuhudumu. Wewe unalizungumzaje hili swala?
Kwa kweli changamoto ziko nyingi. Swala la uvaaji ni changamoto kwa kweli.
Kwanza unaweza ukakuta wewe una moyoni mwako unasema hii nguo ni nzuri na ninaivaa nitapendeza, lakini watu watakavyokuona ni vitu vitu tofauti.
Okay.
Na kuna siku tu nimetoka nyumbani nimejivalia hivyo kwangu tena nakumbuka mpaka mama ananiambia uko sawa, kwa sababu mimi nadhani mtu wa kwanza waga ananiona nikitoka nyumbani mama yangu. Kwa hiyo anakuambia kabisa hii nguo usivae, hii nguo vaa. Kwa mpaka ananiruhusu najua niko comfortable kabisa nimevaa vizuri.
Okay.
Lakini nakuta umeenda kanisani tena unaambiwa hii nguo sio nzuri. Wengine wanakuambia umependeza, yani hapo katikati uelewi ufanyaje. Lakini nadhani pia amani ya Roho Mtakatifu yamewe ndani yako. Kwa sababu kuna nguo kabisa mwenyewe unaona hii bwana hii sio nzuri. Lakini unakuta mtu unavaa tu kama kibishi. Alafu ukutana na kitu huko unaanza kukwazika. Kwa amani tu ya Roho Mtakatifu ya ndani yako kwamba hii vaa, hii usivae. Kwa sababu mtu mwingine anaishi peke yake, hana mtu wa kumwangalia. Kwa nadhani tu ni amani ya Roho Mtakatifu ya ndani yako.
Nice.
Na nadhani ukiwa unahudumu tu madhabahuni, wewe mwenyewe unajitune kwamba kuna nguo za kuvaa kanisani ninapohudumu na kuna nguo ambazo sitaki kuvaa kanisani.
Yes. Aha, asante sana. Tunakukaribisha Singida kwa mara nyingine tena.
Asante.
Singida sisi ni watu ambao tunapenda kumtukuza Mungu, ni watu ambao tunapenda kufanya vitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na tunatamani kuandaa ibada nyingi sana hapa. Wewe kwako hujafikiria kuandaa siku moja ibada katika mkoa wetu wa Singida?
Nimefikiria japo kwa mkoa wa Singida pia natamani, lakini nimefikiria pia kufanya ibada.
Yes. Okay.
Ibada kwa nasubiri tu wakati wa Mungu ukifika, na mimi nitafanya ibada na nitawaalika watu wa Singida pia.
Yaani mimi naomba leo. I say watu wa Singida, sisi leo tunataka tumuombe Eliza hapa. Tuna jambo naye. Tunaomba sisi uandae, yani fikiria kwenye ufikirio wako, tunaomba ufikirie kuandaa ibada katika mkoa wetu wa Singida.
Wala hamna shida, Mungu atupe uzima. Mungu atujalie uzima na hela nyingi.
Na hela nyingi. Kuna uhusiano wa kwenye swala zima la huduma, hasa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji kama unaofanya nyie, na kulipwa hela, kwamba usiponipa hela mimi siji kuhudumu hapo. Hebu uona liwekaje?
Kwangu mimi nadhani kwanza Mungu ni wa ajabu sana. Kwanza mara yangu ya kwanza nilishawahi kuitwa kwenye event na waliniambia kila kitu watanigamia wao.
Okay.
Lakini kwangu kwanza nilikuwa sijui kama kuna habari za kulipwa. Kwa sababu nilikuwa najua kwa sababu ninaenda sehemu ninalipiwa nauli. Mimi kazi yangu kuimba basi, na uzuri ilikuwa ni kanisani ambapo ninapafahamu, ni kanisa letu. Kwa hiyo sikuwa na notion kwamba nitalipwa. Basi nikafanya huduma tu vizuri. Wakati naondoka mchungaji akaniita ofisi, akanipa bahasha. Sasa nikasema Mungu, mbona nimepewa bahasha afu imeandikwa kabisa juu Elizabeth Yano kutoka Iringa. Kuja kufungua nikakuta hela. Mpaka nikabaki nikampigia mchungaji. Nikamwambia baba, mbona kama umeweka hela? Akasema mwanangu ni malipo tu kidogo kwa huduma ambayo uliifanya.
Okay.
Kwa toka hapo nikasema kumbe kuna mambo ya kulipwa, lakini sio kitu ambacho kipaumbele kwangu kwamba nitalipwa. Yaani hata nakuja hapa Singida nakumbuka niliongea na Elias. Akaniambia Eliza, tunaomba uje Singida utuambie kila kitu ambacho unahitaji sijui nini.
Mokoto.
Kwanza nilicheka nikamwambia Elias acha masiara. Kwa sababu ni rafiki yangu afu ninajua kabisa nakuja sehemu ambapo niko salama. Yaani mimi masuala ya kulipwa sidhani kama ni kwangu, labda kama mtu mwenyewe ajisikie kwamba bwana tunakupa tu hichi kitu kwa ajili ya kitu ambacho umekifanya, lakini sio kwamba eti jamani nataka hela, hapana.
Kipaumbele. Aha.
Sio kitu kabisa kipaumbele changu.
Asante sana. Ni mwimbaji gani wa nyimbo za Injili unamkubali sana katika nchi yetu ya Tanzania?
Jamani nampenda Bella Kombo from the bottom of my heart. Nampenda Bella Kombo na ya Bella Kombo wa kwanza kabisa, wa pili Rehema Simfukwe, wako wengi. Yaani wengi sana, lakini Bella kwa kweli nampenda sana.
Wa kiume? Naona umewahi kule maeneo yenu.
Wako wengi, Mungu wangu wa kiume mbona kama ni wengi. Zoravo, Paul Clement, nani mwingine, Elia Mtishibi. I see. Hawa watu wamebarikiwa. Joel, yaani mimi nadhani nawapenda gospel waimbaji wote nawapenda. Na ninawakubali wote wa Tanzania.
Aha. I see.
Kwa sababu nadhani kila mtu ana kitu chake cha tofauti. Hata kwa upande wa wanawake Rehema Simfukwe, yani nadhani wote.
I see. Aha. Asante sana. Na tunataka tufahamu kitu kimoja. Umesema pia wewe ni mwimbaji wa nyimbo binafsi, si ndio? Ushatengeneza album?
Album haijafika kwa kweli. Ziko nyimbo kama 2-3 hapo katikati, lakini album bado nipo kwenye process.
Katika hizo 2 na 3 vipi?
Zipo japo hazipo YouTube, lakini zipo.
Video ushafanya?
Hapana, zote ni audio, video bado.
Okay.
Na actually zote zimetoka mwaka huu na ni miezi ambayo ilikuwa imekaribia, yani zilitoka tu pa zimetoka. Kwa sababu before sikuwa mtu wa yani wa mimi binafsi kuimba, japo watu wengi walikuwa wananiuliza una nyimbo, una nyimbo. Kwa hivyo vitu vilikuwa vitu vinanipa challenge.
Okay.
Lakini at least mwaka huu nimeanza sasa kutoa hizo nyimbo. Zipo kama 2-3 hivi.
Zimeshatoka tayari.
Ya, ni moja imetoka ambayo ipo kamili, nyingine inaitwa Hallelujah.
Inaitwaje? Tuimbie kidogo. Kidogo tu.
Inaimbwa Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen. Yeah, kionjo tu, huko mbele ni mambo mengine.
I say, hongera sana. Nataka nifahamu kitu kimoja. Kuna uhusiano gani wakati wa kusifu na kuabudu kuambia watu nyosha mikono juu, fumba macho?
Mimi kwanza huwaga siwaambii watu wafumbe macho kwa sababu nadhani uhusiano wako wewe na Mungu unaujua. Kwa hiyo ukitaka kufumbua macho wewe fumbua, madam tu unajua unachokifanya. Kwa sababu mpaka nikwambie fumba macho maana yake hujui unachokifanya. Yaani kwa sababu nadhani kwanza uwepo wa Mungu ukisha kufunika, wewe mwenyewe tu utaona kuna atmosphere, kuna kitu unatakiwa ufanye. Sio mpaka kiongozi wa sifa akwambie eti piga makofi. Japo kuna zile za kuhamasishana, lakini mpaka mtu unaambiwa nyanyua mikono, piga makofi, maana yake hujui kitu gani ambacho unakifanya mbele za Mungu.
Okay.
Hata ukizingatia mtu anavyolia pale, mtu anaweza analia lakini amefumba macho, yani anatoa yale machozi kwa sababu ni hisia zinatoka ndani.
Okay.
Hata kwa Mungu pia nadhani ni hivyo hivyo. Na watu wengi ambao wanaabudu watanielewa.
Okay.
Huwezi eti unamwabudu Mungu umefumbua macho hivi. Sijui, kila mtu ana kuabudu kwake, lakini nadhani sidhani kama utaweza kuvumilia, yani Roho Mtakatifu amekushukia pale, una hisia kali kwa Mungu alafu umefumbua macho. Sijui, labda kila mtu ana uabudu wake labda.
Okay. Tunakuona wapi katika miaka 5 ijayo?
Si Mungu anitumie zaidi katika viwango vya tofauti. Lakini pia natamani kufanya vitu vikubwa na Mungu anitumie tu jinsi apendavyo. Ya katika huduma.
Eliza, una jambo gani la kuzungumza kwa ajili ya watu hawa wa Singida?
Labda nizungumzie kwenye swala la kuokoka. Kama mtu bado hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kusihi tu leo uokoke, umpokee Bwana Yesu kwa kiongozi wa maisha yako, kwa sababu kuna faida. Yani sio siri, kuna faida. Nje ya Mungu sidhani kama kuna maisha. Utafanya maisha mengine, lakini nje ya wokovu hakuna maisha ambayo yatakuwa ni bora kwako. Kwa hiyo uchaguzi mzuri ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen. Okay, tuna maswali mawili ambayo tunataka tukuulize. Swali la kwanza, kuna uhusiano gani yani kati ya sasa, kwa hiyo nizungumzie tu kwa hivi, samahani kama nitakuwa nimeliweka kwa utofauti. Waimbaji wengi hasa wa upande wako wa kike, wengi wanakwepa sana kuolewa kwa sababu wanahisi wakiolewa huduma zao hazitaendelea pale. Na kama tumeshaona kuna baadhi ya watumishi wenyewe wameshaolewa, afu mwisho wa siku mambo yanakuwa tofauti. Wewe unalizungumziaje hilo?
Kwa kweli mimi nitaolewa tu, yani sitakuwa single. Mimi sio sister, kwa kuolewa tu kupo. Lakini pia sijajua notion za watu kwamba sijui ukiwa usipokuwa na mume wako sijui itakuwaje. Mbona wapo waimbaji ambao wanaweza kufanya vitu vyao na wako na watu wao. Kwa mfano Rehema Simfukwe si ameolewa jamani? Angel Magoti yuko na mume wake na hawa waume zao ni wanawasupport. Yaani labda nadhani Ni Mungu tu akupe wa kufanana na wewe, yani mwenye mzigo na huduma pia. Kwa sababu kuta umeolewa na mtu ambaye haelewi mambo ya huduma, haelewi mambo ya event, sijui unaambia nataka nitoke usiku niende kwenye event, hiyo itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nadhani ni tu kutulia na kumwambia Mungu nipe mtu atakaye ni support katika huduma yangu.
Okay. Okay.
Lakini ukipata kinyume na hapo, kwa kweli itakuwa ni changamoto. Labda ndio maana hao wengine wanateseka.
Okay. Swali la pili linafuatana na hilo. Wewe unamuomba Mungu akupe mwanaume wa namna gani au unataka mwanaume wa namna gani?
Kweli. Mimi tu kwanza Mungu anipe mume wa imani yangu. Yaani aliyeokoka wa imani yangu. Kwa sababu nje ya hapo kwa kweli tutapishana nadhani tu. Kwa kweli naona kabisa tutapishana. Yeah, lakini Mungu anipe mume wa imani yangu, aliyeokoka, anayemjua Mungu, na ni kweli anamjua Mungu. Sio wale wanaigiza.
Eh?
Sio wale, kuna watu wanaigiza wanajua wokovu.
Elezea kidogo hapo.
Kwenye kuelezea sasa. Yaani ni kwamba awe ameokoka, anamjua Mungu kweli. Sio wale wa kuigiza kwamba ni ameokoka lakini yupo mguu ndani mguu nje. Sio, unanielewa eh?
Okay. Yes.
Yaani kwamba duniani yupo, kanisani yupo kidogo hivyo, sio watu kama hao.
Amen. Mtazamaji wa Singida Gospel, kama ulivyomsikiliza Eliza alichokizungumza mahali hapa na maswali yetu mawili ameyajibu vizuri kabisa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante kwa kuwa na sisi katika ofisi zetu za Singida Gospel.
Nashukuru. Asante.
Tunakukaribisha tena wakati mwingine.
Nashukuru.
Umesema unampenda Berakombo, na tunapoenda kumaliza kipindi chetu itufungie tu kwa nyimbo yake moja tu kwa kutuimbia. Amen.
Amen.
Yes.
Okay. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange.
Hey. Yes, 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 yes.
Amen.
Usisahau kusubscribe Singida Gospel YouTube, usisahau kufuatilia page zetu Instagram Singida Gospel TZ, page Facebook Singida Gospel TZ. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ni mimi presenter wako Aidan Vivi, wanasemaga ni mzee wa maelekezo. Kauli yetu mbiu ni moja tu, injili itembee. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.